Bwana Yesu asifiwe. Ndio wafanye msamaha. So kasisi ajaribu wafanye nini? Msamaha. Wafanye huko, wakiunda msamaha huko wakuje, maana tutatakubali. Unajua kuna wakati naongea na uchungu, maana kuna wakati nimeitwa kwa DCI. Wahusika walikuwa watu wa wapi? Warasi. Hapa Lumakanda. Hata mimi nataka kuja kwa niombe msamaha. Kama watu niombe msamaha, shughuli na wao. Potifa akitaka kuniua, aniue. Watu wa Tumaini sema wa Neema simameni. Tunataka tujue mko wangapi. Hii tena nimesema ikuwe vita kweli. Si nimesema tu hadharani. Na mama assemblies muote moto yenu. Na waambie mkuu hapa madhabahu, moto ya town wacha nini nayo? Town assembly walifanya uamuzi wao. Kikao mnakaa hiyo mtajiambukiza ugonjwa. Hiyo ni ukweli wa town. Mimi nikishasema ni hivyo, ni hivyo. So sisi tuliona makosa kwa mama assembly wa nani? Wa town. Tuliona makosa, kujeni mtuwaambie, tuwaonyeshe makosa. Sasa nyinyi mkuja ni kelele yenu, mnakaa meeting, mnaota moto ambayo si yenu. Hii barua imeandikwa iko kwa ofisi ya kasisi, tunataka tuijue. Tukiipata kama town, tutatoa msimamo wetu. Sitaki mchezo. Mimi ndio pastor wa town. Kuna washirika wa town. Hao wachungaji hawakuja kuisha kamati town. Hao wachungaji niliwaita wakuje wanione, wakuwe mashahidi. Wale walisema mama assembly asimamishwe na washirika wa nani? Wa town, sio wachungaji. Pana mtubebe ujinga mkitupeleka peleka namna hii hapa. Na hii baada kutoka ndani watu nawaambia tumishi wa Mungu, hii ya Lumakanda hii mtanivuta na trailer. Nawaambia ukweli. Kwa sababu mahali imefika, tusiposimama kwa ukweli ibada inaenda kupotea. Hatutaogopa watu na vitisho vyao. Wacha Yesu atusaidie. Yusufu alikuwa gerezani, ai, haleluya. So hiyo nimemaliza namna hiyo. Mama assemblies, muote moto yenu. Kaa na assembly yako. Ikikushinda, ondoka. Lakini ya town, hata ofisi ya region msipatikane ndani. Mkitaka kujua kisa na maana ya mama assembly kusimamishwa, kujeni ndio wapi? Msitangazie mambo ya town kwa region. Asante sana. Kujeni na line hapa, nataka tujue mko wangapi watu wa kujeni hapa. Tunaita watu wa Neema, nataka tutoe sadaka. Na mkitoa sadaka chini ya 1,000 basi nyinyi ni kijiji. Neema. Na hapa Neema, mimi nataka niambie nyinyi. Mimi ndio pastor wa Neema. Aziaya ni mwinjilisti. Afanye kazi ya nini? Ya uinjilisti. Mimi ndio pastor wa Neema. Mpaka ile siku naona hii kanisa imetosha kutawaza mtu. Ama kama haitoshi kutawaza mtu, ambie kasisi leta pastor wa transfer hapi hapa. Hiyo tu. Yaani hiyo nimesema. Na mtu wa Neema kama kuna mwana sema hapa. Mimi ndio pastor wa Neema. Na karani na shemasi na treasurer. Viongozi wengine wote hakuna. Tutapanga tukikaa kama assembly. Hiyo ni ukweli, watu wa Mungu. Wakati mwingine mkienda mahali, angalieni miguu. Hii miguu inaenda wapi? Unaweza kimbia kwa mguu ukidhani unakimbia kumbe unaenda kwa shimo. So hii baada nimesema Azia si pastor hapa kweli? Nimesema Azia ni mwinjilisti. Ahubiri neno la uinjilisti. Mimi kama pastor nitamuassess. Nione anatosha kuwa pastor. Nitawekea kasisi majina. Nikiona na sitasumbua, niambie kasisi leta pastor transfer wapi? Hapa. Achunge kanisa la Mungu. Wewe umekuja, wamesema uko na barua ya vitati. Haya, watu wa Tumaini wa Neema kujeni hapa. Chakula iko hapa mingi, tumeunda chakula ya 30,000. Mtaona. Chakula iko hapa. Hii wewe ukiangalia watu wa Neema, hii watu wa Neema huwezi kuwafananisha na watu wengine. Huyu ni wakili, tulie. Sawa? Bora kumbe huyu peke yake inatosha tu mimi. Basi. Sasa leo pastor wa Tumaini na pastor wa Jericho, nyinyi mtatuhesabia sadaka.
Sasa tumaini tujue sadaka ni pesa ngapi? Sasa kwa sababu wewe umejenga mbele kama pastor. Ona. Tunataka kuweka hapa sadaka, alafu wachungaji wanahesabu. Hatuna treasury hapa leo. Tafuta pesa cash. M-Pesa alafu tuma 30 bob.
Haya, si ndio tuanze.
Haya, watu wa Neema wekeni sadaka hapo.
Na mlete pia, si ndio?
Na Neema wekeni sadaka utapewa. Wewe treasury tutakufuta na tutamwambia ibada leo. Jana kuna mtu amekufa huko Vihiga kwa maandamano. Mbale, si ndio? Na sasa hata hakukuwa mtu wa Vihiga. Ametoka Kisumu. Wakati mwingine hapana aenda kwa maandamano ya watu. Unaweza tungiwa kisu mama assembly maandamano ya town wachaneni nayo mtapata ile kitu. Najaribu kusema ukweli. Kierere yenu hii itaweka pabaya. Cheza tuna assembly yako. Tuliza tu assembly yako. Lakini ya town mwache kwa sababu ya town ni magumu, ni mazito. Na tumesema town assembly ni mwaka mmoja bila mama assembly. Mimi mwenyewe nitafanya kazi ya mama assembly, nifanye kazi ya pastor. Mtoto akitaka kuweka wapi? Nawaambia ukweli. Mission inaruhusu naweza ita mke wangu aimbe wimbo na mimi niweke. Inakubali. Mission inaruhusu. Si ni Mrs. Pastor. Mke wa ndoa halali. Yes, sasa hiyo wakati watu watu wa Neema, hesabu yenu ni mbaya sana, hata itajiki region yake hapa na gauni. Mlete 400 Neema.
Mko wengi 50 50.
Neema tujaribu.
Tu nini masaa. Kujeni 50 50 vile mlikuwa mmekuja tu hivyo. Ni 400 tu.
Neema harakisheni please. Na zamani kumekata ni ng'ombe na chakula.
Eh.
Na tunaambia watu tuko na chakula ya tatu. Hapa tuko na lawyer kwa hii kanisa ya Neema.
Yes.
Mkitaka niende transfer, naambia lawyer andika barua, ambia kasisi haiwezekani.
Wewe Neema kujeni, Neema kujeni.
Wakili tutaandika. Naambia wakili anaandika barua, anaambia kasisi unahitaji kwa ofisi ya advocate hapa Eldoret.
Neema kujeni 50 50.
Kasisi niliona yeye pastor mwenyewe ananiambia nataka Neema. Vile ilikuwa mara ya kwanza.
Hesabu watu tumaini.
Sadaka kadimu imefika na unahesabu watu please. Naomba Kevin nisabie hao watu ujue ni wangapi.
Wengine wameenda. Wako 19.
Si mimi mama, si mimi.
Na wanaweza mapema.
Si mimi mama, si mimi. Tabu zote zaletwa na wewe.
Unajua unaweza pata nguruwe imelala kwa nyumba yake, alafu unaenda kuifanyia hivi na unajua yenyewe itachoka itakupata.
Ndio ifanyie ile.
Unajua nguruwe haitaki ile kitu. Na bali mara wewe mwenyewe hii. Wewe Lord, Lord. Steve, hujafanya harusi, uko na pete na bado. Steve kuja hapa, Steve kuja hapa. Naomba ukuje. Sababu nataka niite watu wa upendo, Steve kuja.
Wewe ndio utawashikia.
Steve kuja.
Tumaini watu wapende.
Naita watu wa upendo, Steve awaongoze. Si Steve ndio Youth Assembly. Unajua sasa hizi tuko nataka hizi tupange vile Youth Assembly naenda seminar. Utupange maana muda umeisha. Mara zingine zimeanza kuchangia Youth Assembly. Wewe sisi mmenyamaza. Steve simama, kuja. Naomba Steve sha Youth Assembly. Si pastor watumaini hapa hapa na ule ndiye amesema Youth Assembly. Yaani Steve hapo na viatu ya rangi nyenye. Inakushinda pastor.
Haya, Tumaini simameni. Kuja Steve chukua bagi yeye kwa kusamia bagi. Upendo kujeni. Upendo kujeni. Upendo kujeni. Steve anasimama pasa, unaleta sadaka yako ukienda kukaa. Steve anasimama hapo. Angalieni viatu ya Steve. Usiweke wewe Steve. Steve. Usiweke kwa ngoma. Juu zako wapi? Simama hapo, watu wanaleta sadaka. Watu wa upendo, tunakuja kwenye Jumapili mkumbuke. Tunaenda Jumapili upendo sana namna hiyo. Haya. Vile mtafanya ndivyo nitawafanyia. Na ni ngozi bwana. Ni ngozi.
Bodyguard wako.
Kumbe unaweza kuwa na pikipiki ya moto kumbe ni Nox. Kuna pikipiki zingine matajiri wao ni Nox. Tangu utoke kwa hiyo pikipiki Steve unang'ara. Longi basi. Viatu rangi. Leo watu wako na socks. Unaona kuna pikipiki zingine matajiri wao ni Nox. Mpaka mtu kijana kadogo, mtu anajua kama ulikuwa dereva wa. Haya. Twende Vigulu Assembly. Youth Assembly wa Vigulu. Hapo mwanzo Mungu aliumba Adamu. Bustani ya Edeni ailinde. Adamu awe peke yake, akampa mke mwema. Watu wa Vigulu someni mchukuliwe hesabu.
Aingia walikuja kwa 2, 3, 4, 5. Walikuja kwa
Watu tano.
Joko hujapeleka kitu.
Sale hayuko.
Wengine nafikiria wame
Wale wameenda tuwahesabu. Pastor, wale wameenda hawajakuja kwa sababu hawajatoa sadaka. Maana tunajua Vigulu wameleta watu sita. Choko taka urudishe hesabu ya Vigulu chini. Umehesabiwa? Kasisi ambia wazee wa region kuanzia leo tunawapiga marufuku kukaa madhabahuni bila kanzu. Kama wanataka kununua kanzu wakae huko nyuma. Tumechoka kuona hizi suti zenyu, hata sisi tuko na suti zetu. Wewe ununua koti kama hii 1500, choko kanzu 1200 imekushinda kununua. Ibada ambayo inaenda upendo. Kama mtakuwa na kanzu, mkae huko nyuma, wale mashemasi wakae mbele. Kasi hizi vaa gauni na nyinyi mkuja na koti. Kwani walikwambia hana koti? Chonga una kanzu. Ama tangu kuweka madaraka mzee wa region umejiiga kwa mzee wa upendo. Haya haya. Twende Jericho. Jericho Assembly. Youth Assembly ya Jericho ako wapi? Karani wa Youth Assembly naomba Jusa kuja. Mjue Jumapili baada yote ya region hii iko upendo. Naomba watu wa upendo, hatuendi kushirikia kwa hall. Nawaomba, hatuendi kushirikia kwa hall. Tunataka mahali mno uwanja. Tupeleke hapo ibada yetu. Tuchange tukiona nini? Hiyo tu ndio kweli. Watu wa Jericho mkuja. Hatutaki hall. Mnaweza kama tuwape mnunue uwanja kumbe mmekodesha. Hiyo siku nataka kama region ya Lumakanda tujatambua uwanja, si ndio? Hiyo siku nataka tukuje tukitambua nini? Uwanja. So, mtafute mema kama hii. Mpange viti. Hatutaki hall. Hatutaki hall. Tunataka tu tuwe kwa uwanja yetu. Ile wakati tutaenda Tumaini, hatutataka hall. Tutaenda kwa uwanja yetu ya Tumaini. Naiba. Kwa sababu wakati hao wananunua uwanja amuoni Neema ikinunua uwanja kesho. Kwenda ikawa sasa tukaishini mahali ibada na hiyo uwanja ikaenda. Uliza watu wa Tumaini. Mahali tukaishini ibada ya kwanza kabisa Mungu hapo ni hapo.